Performance ilikuwa nzuri kipindi cha kwanza, umeweza kuongoza kipindi cha kwanza, lakini kipindi cha pili Simba ameweza kurudi comeback na kuweza kushinda magoli 3. Nafikiri sababu ambazo umezifanya zimeweza kuchangia kuweza kufunga.
Mimi nafikiri ni game kama ambavyo umesema, tumejaribu kudominate first half, tumecheza uzuri, tulikuwa tunacheza discipline. Nafikiri tumepoteza mechi kwa sababu ya concentration tu. Wachezaji wali katika dakika 60 wakapoteza concentration, wakawa wanafanya makosa mengi, na kucheza na timu kama Simba ambao kwa sasa hivi ilivyo, ukifanya makosa watakuhukumu tu, na ndio kitu ambacho wamefanya. Tumefanya makosa ambayo wameweza kutuhukumu. Nafikiri ndio kitu kikubwa hicho.
Kocha, sasa unaenda kuwa na mechi nyingine hapa hapa katika uwanja wa nyumbani dhidi ya Tanzania Prisons. Je, unadhani kitu gani unaenda kufanya ili kuweza kupata ushindi wa nyumbani tena?
Najaribu kurudi kwenye game, tutafanya mazoezi siku mbili zilizokuwa hapo, tutajaribu kubadilisha kile ambacho kilionekana affected kwetu, tutajaribu kusort out problems na naamini kwamba mechi inayofuata tutacheza vizuri na tutapata matokeo.
Nafikiri safari yenu sasa kuweza kubaki katika top 4 na kuweza kushiriki michuano ya kimataifa bado mnayo?
Bado ipo, mimi nafikiri bado ipo. Tuna mechi tano nafikiri kama hivi, kwa hivyo nafikiri tukifanya vizuri tutapata nafasi. Kwa hivyo jambo la msingi ni kurudi kwenye game. Haya matokeo ya leo yashapita, less concentration kwa other game na nafikiri tunaweza tukapata nafasi.